Ni katika uwanja wa airport ya zamani, wengi wanafahamu kama uwanja wa Machinga hapa jijini Mbeya, ambako tamasha la tano la Tulia Traditional Dance Festival linafanyika hapa hii leo. Ni tamasha ambalo linajumuisha vikundi takriban 107 ambao vinashindana katika kucheza ngoma. Hii leo tamasha hili limekuja na neema, ambako naibu waziri wa maliasili na utalii Dr. Mary Masanja hii leo amezungumza kuweka wazi kwamba tamasha hili sasa serikali itakuwa ikiandaa kila mwaka, na akielekeza kwamba kila kanda ndiko ambako mashindano haya yatakuwa yanafanyika. Lengo kubwa ni kutunza utamaduni wa Tanzania kupitia ngoma za asili. Naitwa Enoki Simon na hii ni Wasafi Media kutoka Mbeya.
Sekta ya utalii inatambua kwa 100% kwamba utamaduni ni sehemu mojawapo ambayo tunapaswa kuadhimisha kama eneo la kuhamasisha utalii. Tuna mazao mengi ya utalii likiwemo hili la utalii wa utamaduni na kuadhimisha ngoma za asili kama ambavyo leo mtaenda kuziona. Utalii wa utamaduni serikali inautambua na inatarajia kuendelea kuadhimisha kila mwaka. Na tamasha hili lisiishie kwa Tulia Ackson ambaye ndo Tulia Trust ambaye ameliandaa tamasha hili. Ningeomba sana matamasha haya sasa tuanze kuyaandaa kwa kila kanda. Leo tumeadhimisha Mbeya, lakini tuangalie na maeneo mengine, angalau kila mwaka hawa wenzetu wanaofanya hizi dancing waweze kuwa wanazunguka kanda hii tarehe hii, kanda hii tarehe hii, kanda hii tarehe hii. Na mwisho wa siku matamasha haya sasa yataweza kualika hata wageni walioko nje ya nchi, wataweza kuja kuangalia tamaduni zetu.
Tamasha hili tulianzisha baada ya kuona ngoma zetu za jadi zinasuasua, tukasema tuanzishe kitu kikubwa, wale wacheza ngoma wetu wawe wanatazamia kwamba mwakani nitaenda kwenye tamasha na nikienda kwenye tamasha naweza kupata zawadi. Kwa hiyo tulianzisha kwa lengo kubwa la kuenzi utamaduni wetu, lakini kwa kutambua sera nzuri za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasi tunaunga mkono kwa kuisaidia serikali kuondoa umaskini kwa Watanzania. Kwa hiyo vikundi vinavyocheza vingi vinatoka vijijini, vinavyokuja kushiriki hapa, pamoja na kwamba kuja ni bure, wakishakuja hapa hawaondoki bure, wanaondoka na zawadi wale washindi, lakini pia vikundi vinavyoshiriki tunavipa zawadi.
Naitwa Clemens James Mwandemba. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Mary Masanja amezungumza hoja nyingi sana kwamba sasa anatambua ili tamasha na ameahidi kutoka kwenye serikali kwamba kila kanda iwe inaandaa tamasha kama hili za ngoma za asili. Ameona hivyo kwa sababu hapa kuna makabila mbalimbali ndani ya Tanganyika na Zanzibar, maana Tanzania nzima. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kukutanisha ngoma zetu za asili kwa kulinda utaifa wetu. Tumeona hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu alikuwepo Mwanza kama mgeni rasmi kwa mashindano ya ngoma za asili na kama chief ambaye ndiye mkuu wa machifu Tanzania akiwa Chifu Hangaya. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri pia nampongeza kwa kutambua umuhimu wa kuweka ngoma za asili kwa kuanza kila kanda ndani ya Tanzania. Kuna kanda zipo, tunaweza kuandaa mashindano yakawa safi kabisa. Kwa hiyo pia kwa kutambua mchango wa Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu pia tunampongeza.
Naitwa Sarafina Yusuf Saidi. Kwa kweli nimefurahi kuweko hapa, pia nimefurahi pia kusikia kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili kwamba haya mashindano ya ngoma yatakuwepo kila kanda. Hivyo basi hiyo yatakapokuwepo kila kanda itakuwa fursa kwa vijana wengine na pia kwa wananchi kufahamu vizuri asili yao, wapi ilipotokea. Kwa mfano, ikiwepo Dodoma, watu wa Mbeya tutaenda Dodoma pia tutajua asili ya Dodoma, tamaduni zao pia tutajua hivyo. Pia wa Dodoma pia watakuja Mbeya kujua taratibu zao pia. Hii festival imeleta fursa kwa vijana na wakazi husika wa eneo hata sehemu mbalimbali za karibu, kwa sababu watauza kama ni chakula, kama watu watatembea na urembo, vinywaji na kila namna ya fursa kwa vijana. Hivyo basi inasaidia sana sana sana.